Yaani angalia tu shepu ilivyo, mtoto slender, mtoto mashamshamu. Ati leo wa stamp authority ati lazima uzae. Wewe nani amekwambia wamko? Nitaamua mwenyewe kama nataka huu mwili wangu uwe kama mama Malioza vile. Kama nitabaki hivi kwa miaka ya kuhesabu. Hauwezi naye Mwamkondo. Kivipi? Kivipi?
Sasa ngoja Kamche. Who is the head of family according to social studies?
Hizo hedi zako zilipita miaka mingapi? Hata 50 kidogo, miaka 100 mama, miaka yenye uliozaliwa wewe tayari ilikuwa tushamaliza na mambo ya head of family bana. Sasa hizi yani mke nyumbani ndo kusema. Yani wewe kama uko mke nyumbani na wakaliwa, sikubali kukaliwa. Yani wewe mke ndo kusema. Yani mimi nimejilinda hivi, ati
Huyu Kamche huyu.
Kamche,
unioa tu. Ati anaambia mwezi ujao sijui nataka. Wewe mwezi ujao gani? Yaani mimi nataka
lakini furaha ya ndoa ni nini? Furaha ya ndoa ni nini?
furaha ni kwamba mimi na wewe tuko wawili ndani ya nyumba.
Alafu
Alafu nini?
Alafu nini?
mama, nakwambia zungumza na mabinti zako hawa mama.
Hawa ni watoto wa mitandao.
Kama mama ni mtoto wataka, basi nenda karanderande huko nje, uzalisha watoto mnaozalisha, umchukue, usimwache.
Tena
Alafu Mwamkondo, kama kweli wanataka watoto, kwa nini wanazalisha watoto kule nje na wanawachia wasichana bila kuwashughulikia? Kama kweli wasema raha
Wewe unasema mambo ya chumbani tuyaache chumbani, tuzungumzie sebuleni, ya nje yaache nje, tuje hapa. Tuje hapa hapa kwa real situation.
Mama, iweje ati yosema raha ya ndoa ni mtoto? Sasa iweje hawa watoto wa kiume, huyu boy child wa siku hizi twamuona yacheza pale Uhuru Highway, yacheza hivi, alafu wakiona gari lishafika yasemaje? Yasema napoondoka mimi nenda zangu, yamwachia nani pale?
Narudi nyumbani.
Kama kweli raha ya ndoa ni mtoto, ndio maana mimi nakwambia Mwamkondo, mimi yani sijakwambia mimi ndimi nitakayefanya uamuzi kama nataka ishefu yangu sasa iwe kama ya mama Maliwaza ama nibaki hivi hivi.
dunia imekwisha. Mimi nakwambia dunia imekwisha.
Acha tusikie mtu.
Huyu Kamche wangu ndakuwa na jana kiboko hapa.